Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Unavyoambiwa, kampuni ya Vodacom imetangaza kujitoa kuendelea kuidhamini Ligi Kuu ya Tanzania Bara baada ya kupata hasara kwa mujibu wa ripoti ya fedha ya mwaka 2020 2021. Vodacom imeweza kutangaza kupata hasara ya shilingi bilioni 30, ambapo taarifa hizi zimeweza kutolewa na ofisa mtendaji mkuu wa kampuni hiyo Hisham Hendi. Amesema imekuwa ni fahari kubwa kwa wao kudhamini Ligi Kuu ya Tanzania kwa kipindi cha miaka 10, lakini kutokana na mwenendo wa ufanisi wa kampuni hawataendelea tena. Ifahamike Hisham ameweza kusema hivi: tunafurahia ubia na tunapenda ligi imekuwa ikiitwa jina letu, lakini kwa kampuni ambayo imetengeneza hasara leo, usipoweza kuinuka juu lazima uangalie gharama zako. Katika mazingira hayo magumu lazima uchukue uamuzi mgumu. Hisham alinukuliwa akiongea maneno hayo, ambapo ifahamike baada ya kipindi cha miaka 10 sasa Vodacom hawatoidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara. Ifahamike Ligi Kuu ilikuwa ikifahamika kwa jina la Vodacom Premier League, kwa sasa huenda ikabadilishwa jina, lakini katika siku za karibuni tuliweza kushuhudia moja ya media kubwa hapa nchini Tanzania, Azam TV, iliweza kutoa bilioni 225.6 kununua haki za matangazo ya television ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kipindi cha miaka 10, ambapo ifahamike dili hilo waliweza kuingia na TFF, ambapo bingwa wa Vodacom msimu mitatu ijayo atapata shilingi milioni 500 kama bonus kutoka Azam TV, na nafasi ya pili mshindi atapata milioni 250, nafasi ya tatu mshindi atapata kiasi cha shilingi milioni 225 za Kitanzania. Nafasi ya nne mshindi atapata kiasi cha shilingi milioni 200, ambapo ifahamike ofa hii imeweza kutolewa na Azam TV, na ifahamike kuanzia msimu ujao timu 16 ambazo zitashiriki Vodacom zitapewa kiasi cha shilingi bilioni 8, ambapo sasa na wastani wa milioni 500 kwa kila timu. Kwa timu itakayofanikiwa kutoa ubingwa msimu ujao basi itabeba jumla ya bilioni 1, yani milioni 500 kama haki ya matangazo na milioni 500 kama bonus. Unaona udhamini huu wa hali ya juu ambao umeweza kuletwa na Azam TV. Kwa hiyo bingwa msimu ujao ataondoka na bilioni 1. Ni uwekezaji wa hali ya juu ambao Azam TV wameweza kuleta. Na ifahamike mgawanyo wa milioni 500 kwa mwaka kwa timu 16 zinazoshiriki Vodacom Premier League msimu ujao, kila timu itapata wastani wa mgao wa milioni 40 kila mwezi. Kwa hiyo kila timu ambayo itashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara kila mwezi itapatiwa kiasi cha shilingi milioni 40. Ni fedha nyingi hizo, ambapo ukiangalia kwa sasa vilabu vingi vilikuwa havipati pesa hiyo. Lakini ifahamike kuanzia msimu ujao timu itakayocheza play off, yani kubaki ligi kuu, itapata bonus ya milioni 20 kutoka Azam TV. Kiukweli Azam TV wamekuja kufanya mapinduzi katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ifahamike mshindi mwakani atapokea kiasi cha shilingi milioni 500 kama bonus kutoka Azam TV, bila kusahau atapewa tena milioni 500 kama ile fedha ya kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo ukijumlisha mshindi ataondoka na kiasi cha shilingi bilioni 1, lakini mshindi wa pili ataondoka na shilingi milioni 750, huku mshindi wa tatu ataondoka na kiasi cha shilingi milioni 200, ataondoka kiasi cha shilingi milioni 725, na mshindi wa nne ataondoka na shilingi milioni 700. Kwa hiyo ni fedha nyingi hizi ambazo Azam wameweza kuzitoa katika uwekezaji na udhamini wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa sasa Vodacom na wao wameweza kumwaga manyanga na kuachana kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kupata hasara ya bilioni 30 kama ilivyotolewa taarifa kutoka kwa moja ya viongozi ndani ya kampuni la Vodacom. Huyu si mwingine ni Hisham. Dondosha maoni yako kutokana na Vodacom kubwaga manyanga kisha Azam TV kuingia na ofa nono hizo. Tuambie kwa upande wako unaliunga vipi mkono na unawapongeza vipi Azam? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.